Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Kanemba.
I go by the name Emmanuel Kanemba.
Nimeoa wazungu Mary Mary, so sisi kuoa na kuolewa inaleta tofauti. Nimeoa mke mmoja anaitwa Jessica Emmanuel. Unajua na confuse kidogo.
I'm married to one wife by the name of Jessica.
Nina watoto watatu.
I have 3 children.
Namtukuza Mungu kwa hilo.
I glorify the Lord for that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni ya leo nina ujumbe ambao una kichwa cha habari nguvu ya maombi.
Today, the title of the message is The Power of Prayer.
Nguvu ya maombi.
The power of prayer.
Nguvu ya maombi.
The power of prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ningependa kuanza na andiko au ndio tunasema andiko kuu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
I want us to go in the book of Acts chapter 1.
Matendo ya Mitume sura ya sio ya kwanza, sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12.
The book of Acts chapter 12.
Kuanzia mstari wa kwanza tutaenda mpaka mstari wa 18. 1 to 18.
The book of Acts chapter 12 verse 1 to 18.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba anayesoma Kiingereza tusaidie.
English reader, please be ready.
Okay, soma Kiswahili mchungaji.
Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza inasema hivi: Katika siku zile mfalme Herodi aliosha mikono yake, alinyosha mikono yake kutendea mabaya watu wengine wa kanisa.
Alinyosha.
Akaua Yakobo ndugu ya Yohana kwa upanga. Na kwa sababu aliona ya kama neno hili lilipendeza Wayuda, akaendelea kukamata Petro vile vile zilizokuwa siku za mikate pasipo chachu. Na wakati alipokwisha kumkamata, akamuweka katika kifungo, akamtia katikati ya mikono ya askari wane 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 wamlinde. Wakataka nyuma ya Pasaka kumtoa mbele ya watu. Basi Petro alipolindwa katika kifungo, lakini kanisa walimwombea kwa Mungu pasipo kuchoka. Hata wakati Herodi alipotoka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa kwa minyororo miwili na walinzi mbele ya mlango waliolinda kifungo. Na tazama, malaika wa Bwana alisimama karibu naye, na nuru iliangaa chumbani. Akapiga Petro kwa mbavu, akamwasha akisema, simama upesi. Na minyororo yake ilianguka kutoka mikono yake. Kisha malaika alimwambia, ujivike na vaa viatu vyako. Akafanya hivyo. Akamwambia, vaa nguo zako unifuate. Naye alipotoka Akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanyika na malaika. Lakini alizani ya kama anaona maono. Na wakati alipopita mlinzi wa kwanza na wa pili, wakafikia mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia peke yake. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja mara moja. Malaika alimwacha naye Petro wakati alipofahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amekwisha kutuma malaika yake kuniokoa kutoka mkono wa Herodi na katika yote taifa la
La Wayahudi.
Wayahudi. Asante. Alivyotazamia. Na alipokwisha kufikiri neno lile, akafika kwa nyumba ya Maria mama yake na Yohana na aliyeitwa Marko, na watu wengine wamekutana kuomba. Alipogonga mlango, kijakazi jina lake Roda akakuja kusikiliza. Kwa wakati alipotambua sauti ya Petro, hakufungua mlango kwa furaha, lakini akaingia mbio akawaambia ya kuwa Petro anasimama mbele ya mlango. Nao walimwambia, una wazimu. Lakini yeye alizidi kusema ya kama ni hivyo. Wakasema ni malaika yake. Lakini Petro alizidi kugonga. Na wakati alipofungua mlango wakamuona, wakashangaa sana. Naye aliwapungia mkono wanyamaze. Kisha aliwapungia mkono wanyamaze, na kisha aliwaelezea namuna gani Bwana alivyomtoa katika kifungo.
Amen.
Amen.
Amen. Barikiwe. Yeah. Unaweza kusaidia kusoma kwa Kiingereza au yeah, tuna wageni hapa leo. Yeah, 1 to 18.
I got it. I read in the name of Jesus.
Amen.
James killed and Peter imprisoned. About the time Herod the king laid violent hands on some who belonged to the church. He killed James, the brother of John, with a sword, and when he saw that it pleased the Jews, he proceeded to arrest Peter also. This was during the days of unleavened bread. And when he had seized him, he put him in prison, delivering him over to four squads of soldiers to guard him, intending after the Passover to bring him out to the people. So Peter was kept in prison, but earnest prayer for him was made to God by the church. Peter is rescued. Now when Herod was about to bring him out, on that very night, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and sentries before the door were guarding the prison. And behold, an angel of the Lord stood next to him, and a light shone in the cell.
He struck Peter on the side and woke him up, saying, "Get up quickly." And the chains fell off his hands. And the angel said to him, "Dress yourself and put on your sandals." And he did so. And he said to him, "Wrap your cloak around you and follow me." And he went out and followed him. He did not know that what was being done by the angel was real, but thought he was seeing a vision. When they had passed the first and the second guard, they came to the iron gate leading in the city. It opened for them of its own accord, and they went out and went along one street, and immediately the angel left him. When Peter came to himself, he said, "Now I'm sure that the Lord has sent his angels and rescued me from the hand of Herod and from all that the Jews people were expecting." 12. When he realized this, he went to the house of Mary, the mother of John, whose other name was Mark, when many were gathered together and were praying. And when he knocked at the door of the gateway, a servant girl named Rhoda came to answer. Recognizing Peter's voice, in her joy, she did not open the gate, but ran and reported that Peter was standing at the gate. They said to her, "You are out of your mind." But he kept insisting that it was so. And they kept saying, "It is his angel." But Peter continued knocking, and when they opened, they saw him and were amazed. But motioning to them with his hand to be silent, he described to them how the Lord had brought him out of the prison. And he said, "Tell these things to James and to the brothers." Then he departed and went to another place. 18. When the day came, there was no little disturbance among the soldiers over what had become of Peter. And after Herod searched for him and did not find him, he examined the sentries of and ordered that they should be put to death. Then he went down from Judea to Caesarea and spent time there.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Ninaomba front line mkamate maiki, tunaabudu kidogo.
Hold your mic.
Jina lako ni nguvu, Yesu. Jina lako ni nguvu, Yesu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu, Yesu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu, Yesu. Jina lako, jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni nguvu, Yesu. Jina lako ni nguvu.
Jina lako,
Jina lako ni nguvu.
jina lako,
Jina lako ni nguvu, Yesu. How powerful, powerful is your name, O Lord.
How powerful,
How powerful is your name, O Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful Is your name. Oh, how powerful is your name. Yes, Lord. How powerful is your name. Hallelujah. How powerful is your name. Oh Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Jina la Yesu Kristo lina nguvu sana.
The name of the Lord have a lot of power.
Yeye mwenyewe akasema, lolote muombalo kwa jina langu mtapata.
Himself said, whatever you pray in my name, thou shalt receive.
Alisema lolote muombalo kwa jina langu mtapewa.
He said, and whatever you pray in my name, you shall receive.
Kwa hiyo hakuangalia ukubwa wa tatizo au jambo tutakaloliomba.
So he never examined what's the bigness of the situation that we are praying for.
Alijua uwezo wa nguvu iliyo katika jina lake.
He knew the power of his name.
Alijua nguvu ambayo haishindwi jambo lolote.
He knew that there is power that above every situation.
Kwa hiyo alipoangalia nguvu katika jina lake
When he could see the power that is in his name,
akasema lolote muombalo kwa jina langu mtapewa.
and he said, whatever you pray in my name, you shall receive.
Na ametumia neno lolote.
And he said, he used the word whatever.
Tutarudi kwenye andiko letu kuu,
We shall go back again to our scripture for today.
lakini tunaweza kuangalia pia Mathayo 18:18.
But we can also visit the book of Matthew 8:18.
Hapa Yesu anaongea na Petro 18:18, 18, 18, 19.
18:18. Chapter 18, verse 18 to 19.
Yeah. Kwa hiyo Yesu anaongea na Petro
Jesus was speaking to Peter,
kuhusu ufunuo aliokuwa nao,
speaking about the revelation that he had.
na anajaribu kufunua kwa kongamano,
And he tried to speak to the congregation,
congregation, akiwafunulia siri iliyoko katika maombi.
revealing to them the secret that is in prayer.
Kwa sababu Petro alimwambia, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Because Peter said, you are Christ, Son of the living God.
Na Yesu akamwambia Petro, wewe Simon utaitwa Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu halitalishinda.
And Jesus said, you, Simon, you shall be called Peter, and upon this rock shall I build my temple, and no powers of darkness shall prevail.
Kwa hiyo namba moja, Yesu anaonyesha jinsi gani kanisa linapaswa kuwa na nguvu ya kutawala above.
In another way, Jesus is showing that the church is supposed to have power to dominate.
Sisi tunajua ya kwamba maovu mengi na matatizo mengi hapa duniani chanzo chake kikubwa ni nguvu za giza.
We know that a lot of the cause of a lot of situation, bad things that are happening, the power behind everything is the power of darkness.
Kuna mambo yanatokea, lakini nyuma ya pazia kuna nguvu ya giza inasukuma mambo yatokee.
There are things that happen, but behind everything there is a power of darkness that is causing it.
Na Yesu alipofikiria kulisimamisha kanisa, akawaambia wanafunzi wake malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa.
And when Jesus was talking about the church, he spoke and said, the power of darkness shall not prevail.
Na anawaambia Petro ya kwamba wewe ninakupa funguo ya ufalme wa mbinguni.
And he told Peter, I give you the key to the kingdom of God.
Kwa sababu kuna funguo nyingi sana hapa duniani.
Because there is a lot of keys here on the earth.
Ili uweze kuwa na access ya mlango au kupita au kwenda kwenye safe kufungua fedha, lazima uwe na funguo.
In order for you to pass in certain doors, you're required to have a key.
Inaweza kuwa electronic key, lakini no matter what ni ufunguo, ni ufunguo.
It may be an electronic key, but no matter what it is, you have to be a key.
Na Yesu anazungumzia juu ya ufunguo, sio ufunguo wa kimwili kama unavyoona iron key. This is another kind of keys.
Jesus was speaking about a key, but not an iron key like how you can think of it.
Anaambia kwamba mimi ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
He said, I give you the key of the kingdom of heaven.
Mameneja wanapewa funguo za vyumba vya kuhifadhia fedha wa benki.
Managers are given the key to some rooms in the bank.
Wale walinda majela wanapewa funguo za kulinda watu wamefungiwa jela.
The security at the prison, they are giving keys to the prison.
Unapomiliki gari unapewa funguo ya kuingia na kutoka ndani ya gari.
When you have a car, you're given a key to the car.
Na unapotaka kuingia nyumbani kwako unafungua, unamiliki ya kukuwezesha kuingia na kutoka.
And when you want to enter your house, you have a key that makes you possible to enter inside.
Funguo nyingine zinawakilisha mamlaka ya level uliyokuwa nayo.
Other keys are beyond the level that you have.
Expresses.
Expresses.
Kwa hiyo funguo nyingine zinawakilisha mamlaka ya level uliyokuwa nayo.
Other keys expresses the level that you have.
Kwa sababu kuna funguo ambazo huwezi kukabidhiwa mpaka umefikia katika ile linki ambayo unakuwa na mamlaka ya kushika ile funguo ya ofisi.
There are keys that you can never be given until you reach to a certain level.
Unaenda kwenye kampuni, lakini ukiwahi sana huwezi kuingia mpaka usubiri mtu mwingine aje kufungua malango mageti ya kampuni.
You can be working at a certain company, but you have to wait for somebody that have a key to enter.
Watu wengi wamekabidhiwa funguo, inamaanisha mamlaka katika level mbalimbali hapa duniani.
A lot of people have been given certain keys of different levels here in the world.
Lakini Yesu amwambia Petro, mimi watu wamepata funguo za dunia, lakini mimi nakukabidhi funguo za ufalme wa mbinguni.
And Jesus is talking to Peter, others have keys on the earth, but I give you the keys to heaven.
Na zile funguo ambazo watu wamekuwa nazo wanaweza kufungua au kuaccess katika ile territory ambayo wamekuwa wamekabidhiwa.
And the keys that you have can only access you to the territory that you've been given to.
Lakini Yesu anamwambia Petro kwamba lolote utakalofunga duniani kwa hiyo funguo litafungwa mbinguni, na lolote utakalofungulia duniani litafunguliwa mbinguni.
And Jesus speaking to Peter and said, whatever you open on the earth shall be open in heaven.
Kwa hiyo Mungu alikusudia kwamba kanisa litawale, na njia pekee ni maombi, ndiyo funguo tumepewa.
And the only way for the church to dominate is through prayer. That's the key that you have been given.
Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari ule wa 14 na 13 na 14,
When you read in the book of John chapter 14, starting from 14 going down,
Yesu anaambia mkiomba neno lolote kwa jina langu mtapewa.
Jesus speaks and says, if you pray for anything in my name, you shall receive.
Anaambia hata sasa mjaomba neno lolote, ombeni ili furaha yenu ipate kutimia.
And he speaks and says, pray that your happiness, your joy may be fulfilled.
Kumbe maombi yanaleta furaha.
That means prayer can bring happiness.
Nilikuwa najiuliza kwa nini Petro apate usingizi wakati yuko gerezani na amelindwa na askari 16.
I was wondering, why would Peter be sleeping in prison when there is security there?
Kama ningekuwa mimi nisingepata usingizi.
If it was to be me, I couldn't sleep.
Sijui wewe, lakini unapokuwa katika hali ya hatari ni vigumu mno kupata usingizi.
I don't know about you, but I know when you're in tough situation, it's hard to get sleep.
Lakini inanionyesha kwamba Yesu alikuwa katika, Petro alikuwa katika rimu ya maombi ambayo alikuwa ana amani wakati wote ya Kristo inatawala ndani yake.
So I believe that Peter was in a certain level where he knows the peace of the Lord is dominating.
Yesu anawaambia ombeni ili furaha yenu ipate kutimia.
Jesus said, pray that your joy may be fulfilled.
Na anasema ya kwamba ombeni ili ya kwamba Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
And he said, pray that the Father may be glorified through the Son.
Kwa hiyo ili Mungu atukuzwe ndani ya Yesu Kristo inategemea maombi yetu.
So in order for the Father to be glorified in the Son, it depends on the prayer.
Kwa hiyo ninafikiria kwa Mkristo kwa kutokuomba ni kiasi gani tunadhulumu ule utukufu wa Mungu usitokee.
So I wonder, Christian not to pray, what is that prevention of the glory that we do?
Kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo Mungu ameiweka kwa kanisa kuwa kama funguo na mamlaka katika dunia.
Prayer is the only key that have been placed into the church.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja anaitwa Johnson Suleman.
There is a man of God by the name of Johnson Suleman.
Kama jina unavyosikia, yeye alikuwa Muislamu kabisa kutoka vizazi na vizazi, Muislamu wa swala tano.
As you hear the name, he was really back in Islamic.
Lakini akaja akaokoka na akaamua kujitoa kweli kweli katika imani ya wokovu.
He came and became born again and focused on faith.
Na alikuwa ni mtu wa kuomba kwa sababu alijua maisha yake yako hatarini na Waislamu wenzake waliotaka kumuua.
He became really powerful because he knew his life is in danger with other Muslims.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa maombi mno.
So he became so powerful in prayer.
Na Mungu akaanza kujifunua kama muujiza katika maisha yake.
And God started to reveal him miraculous in his life.
Kwa hiyo siku moja wakati ni mchungaji,
And one day when he was a pastor,
alipokuwa akisafiri kutoka mahali fulani,
he was traveling from a certain location.
wale watu Wakamwekea block barabarani ili gari yake isiweze kupita gogo.
And the people put some block in the road for him not to close.
So akafika pale akasimamisha gari.
So when he reached there, he stopped the car.
Na anasema kulikuwa na watu watatu wameshika submachine gun, bunduki.
And he said there was three people holding guns on the block.
Kwa hiyo anasema walimwamuru atoke kwenye gari,
And he said the people, they told him to get out of the car.
na alipotoka kwenye gari
And when he got out of the car,
wakaanza kumfyatulia risasi.
and they started to shoot him.
Na unajua machine gun ile unavuta tu inatoka.
And you know the machine gun just overflows.
Kwa hiyo walitaka wamchakaze kabisa wammalize.
So they really wanted to destroy him.
Nakumbuka watu wote wanashika mashine gani wanapiga mtu mmoja, wamemaanisha kumuua kama vile Herode alivyomaanisha kumuua Petro.
And remember, the whole three people holding machine gun, they want to kill him.
Kwa hiyo wakati wanampiga vile risasi zilikuwa vikianguka, zikifika hapo kwake hazimpigi, zilikuwa zinaanguka chini hapa, zinajaa hapo chini zinaanguka.
And as they were shooting, the bullets were not entering him. They reach and fall down.
Na machine gun usipostopisha risasi zake zinaisha kwa haraka sana.
And the machine gun, if you don't stop it, the bullets, they finish really quick.
Kwa hiyo akakuta wamepiga risasi zote na yule mchungaji amekaa anashangaa.
And they found out the bullets are done in the machine gun, and he's still standing there.
Amesimama anashangaa. Mmoja wao akasema sio mwanadamu huyo.
And one of them said, he's not a human being.
Alafu akaanza kukimbia.
And he started running.
Na wenzake wote pia wakamfuata wakakimbia.
And the rest, they started running.
Ndio Mungu anaweza kuokoa watu kupitia maombi.
God can deliver people through prayer.
Kwa sababu kupitia maombi yote yanawezekana kwake aaminie.
Because through prayer, everything is possible to he that believes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Biblia inasema ya kwamba
The Bible says that
ilimpendeza Herode
it pleased Herod when he killed James.
alipomuua James.
When he killed James.
Alipomuua James.
When he killed James,
Kwa hiyo majira yale yale next year akamkamata Petro.
so then the next year, then he arrested Peter.
Kwa hiyo Biblia inasema kwa sababu ilikuwa ni sikukuu, inakaribia sikukuu ya mikate isiyochachwa, akamweka gerezani kwanza ili sikukuu afurahi sikukuu afu ndio amuue.
But the Bible said because it was close to the Passover, so therefore he kept him in the prison.
Lakini alihakikisha kwa namna yoyote hawezi kutoka wala hawezi kukombolewa na jeshi lolote.
And King Herod made sure that he cannot get out.
Alichukua askari makomando 16 wote wanamlinda mtu mmoja.
And he took a great number of soldiers to protect just one individual.
Na Biblia inasema alifungwa minyororo mikono na miguu ndani ya gereza.
And the Bible said he had chain on his hands and legs.
Na Biblia inasema ya kwamba kanisa liliomba kwa bidii.
And the Bible said the church prayed.
Biblia inasema kanisa liliomba kwa bidii.
The Bible said the church prayed.
Biblia inasema kanisa liliomba kwa bidii.
The church prayed for him.
Kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 15, Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
In the book of James chapter 5, starting from verse 14, the Bible said, for he that is righteous, earnest prayer is made for him.
Na James anajaribu kutukumbusha ya kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi vile vile, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na mvua haikunyesha.
And James tried to remind us that Elijah was a man like us, and he prayed for 3 years the rain not to come, and rain never came.
Na wakati alipotaka mvua inyeshe, Biblia inasema akaenda tena kwa maombi, akaamuru mvua inyeshe na mvua ikanyesha.
And when he wanted it to rain, he went back to prayer and commanded the rain to rain.
Kupitia maombi unaweza kufunga mbingu au ukafungua mbingu kwa mamlaka ya Yesu Kristo ndani yako.
Through prayer, you can open the heavens and you can shut the whole heaven through the power in the name of Jesus.
Huu ni wakati ambao Mungu anataka kuandaa kanisa lirudi katika nguvu kuelekea nyakati za mwisho za unyakuo.
This is the time that God had to prepare the church for the end times.
Unajua kanisa halikukusudiwa kuwa kama institute yoyote ya kidunia.
The church was not designed to be like any institute in the church, in the world.
Kanisa limekusudiwa kuwa mahali pa nguvu ambako watu wakiingia wanakombolewa, wanafunguliwa, wanabarikiwa, wanatoka wakiwa wamejazwa na nguvu za Mungu.
The church is designed to be a place of power where when people come, there is transformation.
Yesu aliambia wanafunzi katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Jesus spoke to his disciples that you shall receive power when the Holy Ghost has come upon you.
Kwa sababu hakuna jinsi yoyote ambavyo unaweza kufanya huduma hii ya Kikristo bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
There is no way you can do ministry without the power of the Holy Ghost.
Kanisa lina lose nguvu yake na kuwa kama institute nyingine yoyote ya kidunia.
The church is losing its power and becoming like other organizations.
Lakini wakati umefika ambapo kanisa linatakiwa lirudi kwenye magoti na kuita nguvu za Mungu ziweze kujionyesha hapa duniani.
But the time has come for the church to return back to prayer again.
Biblia inasema ya kwamba kanisa liliomba kwa bidii.
The Bible said that earnest prayer was made in the church.
Biblia inasema kanisa liliomba kwa bidii.
The Bible said the church prayed indeed.
Na Peter alikuwa anafanya nini?
And what was Peter doing?
Hakuwa anaomba, hakuwa anasoma Biblia.
Peter was not praying. He was not reading the Bible.
Biblia inaniambia kwamba alikuwa analala.
The Bible says he was sleeping.
Oh, I like that. Alikuwa analala.
He was sleeping.
Mungu akupe usingizi wakati wa shida.
May God give you sleep in times of trouble.
Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hata wakati unalala Mungu anafanya kazi.
I want to tell you something. Even in the time you're sleeping, God is still working.
Wakati mwingine Mungu atakuruhusu ulale ili ya kwamba yale unayaona yasiharibu imani yako,
Other times, God will allow you to sleep so that the things you can see may not destroy your faith.
ili ya kwamba usitiwe hofu na yale unayoona yakiendelea.
That you may not be afraid with what you see.
Na hii ndio ilikuwa staili ya Yesu kulala wakati wa dhoruba.
And this was the things of Jesus sleeping in times of trouble.
Biblia inasema walipokuwa baharini, dhoruba ikaja ikapiga, yeye alikuwa analala.
The Bible said when they were in the boat and the wind came, he was sleeping.
Kulala ndio njia pekee Mungu anaweza kufanya usione majaribu kwa namna ya kibinadamu.
It is through sleep that God can make you not to see trouble in the eyes of man.
Na Biblia inaniambia kwamba malaika akatokea next to him
The Bible tells me that, and the angel came beside him and he woke him up.
na akamwamsha. Oh, gently.
He said in gently.
Akamwamsha kwa utaratibu.
He woke him up gently.
Alipoamka
When he woke up,
akamwambia Petro, tunaondoka,
and he said, Peter, we are leaving.
lakini hauachi chochote hapa.
But you're not leaving anything here.
Chukua viatu vyako.
Take your sandals.
Haikuanza leo.
It didn't start today.
Ukikamatwa polisi kabla hajakuweka detention inabidi wakuvue viatu, wakuvue mkanda.
When you are arrested, you have to take off everything. Your belt, your shoes, your pants, everything.
Haikuanza leo.
It didn't start just today.
Walimtoa Peter viatu vyake, wakamtoa nguo zake, wakamtoa na mkanda.
Peter had to take off his sandal, his belt, his pants, everything.
Lakini malaika wa Bwana alipotokea, oh, hallelujah!
But when the angel of the Lord appeared, praise God. Praise God.
Hallelujah! Lakini kanisa lilipoomba, kitu cha kwanza malaika anamwambia Petro, we are going, but take back your shoes.
When the church prayed, the first thing the angel says, he said, we are going, but take your sandals, take your clothes, take your belt.
Chukua nguo zako, chukua mkanda wako, hauachi chochote mahali hapa.
You are not leaving anything here.
Hallelujah!
Praise God.
Orakaba sakapa. Haijalishi nani ameondoa vazi lako kwenye maisha.
It doesn't matter who have taken your clothes off.
Mkanda ni kitu ambacho kinastiri mwili.
Your belt is something that styles your body.
Kwa hiyo unapotolewa mkanda ni kama umeondolewa stamina ya maisha yako.
When they take off your belt, it's like you're losing some stamina.
Lakini jioni leo niko kukwambia ya kwamba basakatapa, haijalishi nani amechukua mkanda, haijalishi nani amechukua koti, nani amechukua viatu, Mungu anaenda kurejesha kila kitu kabla ya kuanza safari.
But this evening I've come to tell you. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwambie jirani yako, I take it back.
Tell your neighbor, I take it back.
Zeka pale baba. Mwambie I take it back.
I take it back.
Haleluya!
Amen.
Unajua Biblia inaniambia kwamba
The Bible says,
malaika alipotokea,
when the angel appeared,
alipomwamsha Petro,
when he told Peter to wake up,
minyororo vile pingu
the chain,
zikakatika zikaanguka zenyewe. Biblia inasema
they lost their hold by themselves.
by themselves.
By themselves.
Malaika wako kemeti eti funguka, sijui mnyororo, sijui pingu funguka.
The angel never said, oh, Chain, lose your hold.
Unajua Mungu anapojua kwamba yuko kwenye mission ya kukukomboa, hahitaji kukemea.
When God knows he's on a mission to deliver, you don't have to cast out demons.
Mungu akijifunua tu vifungo vinavunjika vyenyewe.
When God moves the shackles, they lose their hold.
Kwa sababu akimaanisha kukukomboa, vifungo lazima vivunjike.
When he's on the business to deliver you, every shackle, every yoke to lose their hold.
Tunaposimama kwenye maombi kanisa,
When we stand in prayer in the church, the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba walipotaka kuondoka lango likafunguka lenyewe.
when they wanted to move, the gate opened itself.
Wakafika kwenye geti la pili likafunguka lenyewe.
And when they reached to the second gate, the gate opened itself.
Biblia inasema wakafika kwenye geti la tatu, oh my God, walipokaribia likafunguka lenyewe.
When they reached to the third gate, it opened itself.
Na kwa sababu Mungu alijua ya kwamba
And because God knew that the road they are passing through is a way of corners and division.
ile njia wanayotoka ni njia yenye kona na migawanyiko. Kwa hiyo malaika akajua ya kwamba akimwacha Petro pale atapotea,
So the angel knew if you leave Peter in the back, Peter will he may wonder where to go.
atakuwa na wandering pale. Lakini Mungu alimaanisha ya kwamba
God made sure
anampeleka mpaka kwenye njia iliyonyoka, anamfikisha mahali ambako hatapotea.
he takes Peter until to the final road. He makes sure to the way where you can never get lost.
Biblia inasema wakaenda mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu,
The Bible said they went to the first gate, the second gate, and the third.
na walipofika njia iliyonyoka,
And when they reached to the final road,
malaika hakuhitaji kuaga, kwa sababu Mungu amemaliza misheni yake.
the angel never said bye. Because God had finished his mission.
Na Peter alijua sasa nakwenda.
And Peter knew where to go.
Akasema nilifikiri kama naota ndoto, lakini sasa ninajua kwamba Yesu amemtuma malaika wake na kunitoa kwenye shida hii, kunitoa kwenye vifungo hivi, kwenye tabu ambayo sikufikiria, kwenye mamlaka ambayo sikufikiria.
And Peter said, I thought I was dreaming. But now I know that God has sent his angel and to deliver me from this problem. To deliver me from this shackles. In the way that I could never thought of. In the ways I could never think of.
Lakini Mungu alikuwa anashughulika hata wakati nalala.
But God was taking care of. Even in the time I was sleeping, I know God is answering prayer.
Ninajua Mungu anajibu maombi, anajua, akaenda moja kwa moja.
And moving step by step.
Nataka nikwambie jioni leo, Mungu anapomaanisha kukukomboa,
I want to tell you this evening, when God have a mission to deliver you, He will not leave you astray.
hata kuacha mahali ambako utapotea. Mungu anapomaanisha kukukomboa, atakupitisha njia zote ambazo zitakupoteza.
When God is on a mission to deliver you, He will make sure He takes you through the road.
Biblia inaniambia ya kwamba malaika alimshika mkono Petro kuhakikisha kwamba hadivert njia nyingine, kwa sababu Mungu amekusudia kumkomboa.
The Bible tells me that the angel took hold of Peter to make sure he diverts in the right path. Because God was on a business to deliver him.
Ninajua ya kwamba ninazungumza na mtu mmoja jioni leo.
I know for sure I'm speaking to somebody this evening.
Haijalishi shetani amefanya nini kwa maisha yako, lakini yuko Mungu anayejibu maombi.
It doesn't matter what the devil have done in your life. He's a God who answers prayer.
Na Mungu amemaanisha kukukomboa, na hata kuacha njiani, hata kuacha njiani.
And he's on a mission to deliver you. And he will not leave you in the middle of the road. No, he won't leave you.
Hata wale waliokuwa naomba, Mungu alipojibu maombi yao hawakuamini majibu ya maombi.
Even those who are praying, when God answered their prayer, they didn't believe the answer.
Wakasema sio Peter, ni kivuli chake.
They say, it's not Peter, that's just his angel.
Binti akasisitiza akasema ni Peter.
And the girl rode focus and said, it's Peter.
He insisted.
He insisted, he said, it's Peter.
Wakasema no, labda roho yake, spirit.
And they said, maybe it's just Peter's spirit.
Kwa nini hawakuamini walichokuwa naomba?
Because they never believed what they are praying.
Lakini Mungu ameshajibu anyway.
But God, hallelujah, hallelujah, praise God.
Hallelujah. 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 Hata Peter mwenyewe hakuamini.
Even Peter himself never believed.
Anasema lakini sasa ninaamini kwamba Mungu ametuma ukombozi.
And he said, for now I believe that God has sent a deliverer.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nguvu ya maombi.
Prayer, power of prayer.
Kwa nguvu ya maombi.
Through the power of prayer.
Nina shuhuda nyingi, lakini neno la Mungu linatosha.
There is a lot of testimonies. But the word of the Lord is enough.
Kwa nguvu ya maombi Mungu anaweza kufanya kitu chochote kile.
Through the power of prayer, God can do everything.
Yote yanawezekana kwake aaminie.
Everything is possible for he that believes.
Yote yanawezekana kwake aaminie.
Everything is possible for he that believes.
Yesu, wanafunzi walimuuliza Yesu,
When the disciple asked Jesus,
mbona sisi hatukuweza kumpona yule mtoto aliyekuwa na kifafa?
how come we could not heal that kid?
Yesu akasema kwa sababu ya uhaba wa imani yenu.
He said, because of your faithless, lack of your faith.
Lack of your faith. Akaambia kwamba, akasema mkiwa na imani kama punje ya haradali,
And he said, faith as small as a mustard seed,
mnaweza kuambia mlima huu ng'oka
you can command this mountain to depart, go to the sea.
uende baharini. Na akaongeza akasema, na hakutakuwa na neno litakaloshindikana kwenu.
And he continued and said, and there shall not be anything impossible.
Hallelujah.
Amen.
Na hakutakuwa na neno litakaloshindikana kwenu.
There shall not be anything impossible.
Hakuna lisiyoshindikana kwa Yesu, kwa Mungu.
There is nothing.
Hakuna linalowezekana, yote yanawezekana kwa Mungu.
Everything is possible with God.
Na hakuna lisiyowezekana kwa Mungu.
And there is nothing impossible with God.
Tusimame juu.
Let's stand up.
Huu ni wakati ambao
This is the time
unapopitia katika hali ngumu,
when you pass into a difficult season, go through prayer.
hebu ingia kwenye maombi. Push, push, push,
Push, push, push. Sukuma.
push. Ni kifupi cha pray until it happens.
Push is in short of pray until something happens.
Push.
Push.
Do not let it go. Get hold of it in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
I see somebody is coming out of the zone. Kuna mtu anatoka kutoka kwenye ulingo.
There's something coming out of the hole.
Mungu anaachilia neema hii ya maombi.
God is releasing the grace of prayer.
Utaomba mpaka kitu kinatokea katika maisha yako.
You will pray until something happens.
Utaomba mpaka kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako.
You will pray until something happens.
Tatizo tunakata tamaa.
The problem is we give up.
Tatizo hatufanyi juhudi.
We don't focus.
Lakini kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
It is really important for a righteous person to pray.
Na itatokea.
And it shall happen.
Itatokea.
It shall happen.
Itatokea.
It shall happen.
Itatokea.
Pray.
Yes, go ahead. Somebody is singing.
Yonde ya motu ya ponanga ya ya e ya ya e yonde ya makasi ponanga yonde ya makasi ponanga ya ya nanga ye ya ya Yawe tindelanga banjelu
Yes. Jesus.
Yawe tindelanga banjelu
ya ya nanga yo ya
ya ya
Oh, hallelujah.
Yawe tindelanga banjelu
Nyosha mikono yako juu. Abudu Bwana, nyanyua mikono yako juu.
Raise your hands and worship the Lord.
Anza kumwambia Bwana kile unachohitaji jioni leo.
Tell the Lord whatever you desire.
Mwambie Bwana kile unachohitaji.
Tell the Lord what you desire.
Mwambie kile unachohitaji jioni leo.
The Lord what you want.
Sakaparia tentari. Sokopopopoposia. Rondo robo basiri lilianta. Katika jina la Yesu. Thank you Jesus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninaachilia nguvu za mbingu.
The heaven release.
Ninaachilia nguvu za mbingu. Nguvu za mbingu zikashuka sasa. Nguvu za mbingu zikashuke. Ninaomba kwa ajili ya mwingilio wa kimbingu. For divine intervention upon your life. In the mighty name of Jesus. By power, by fire. Let it happen. Let it happen. Let it happen. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Hallelujah. Baba wa mbinguni, ninakurudishia sifa na utukufu.
Umetusaidia kujua jioni ya leo ya kwamba tuko katika nyakati hizi za mwisho ambako hatuwezi kudhihirishia huu ulimwengu bila nguvu zako. Na wewe hukuacha wanafunzi wako waende kabla ya kupokea nguvu. Usema mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu. Jioni ya leo tumejua siri ya nguvu kama kanisa, na usaidie kuwa mwamsho wa maombi katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Come on, clap your hands, clap your hands, clap your hands.